Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo desturi yetu, tunaye si mwingine ni dada yetu Intifadha Bashir ambaye alhamdulillah anazidi kuwa na sisi na atazidi kuwa na sisi kwa sababu maneno yake anayotupa ama anayokupa wewe mpenzi mtazamaji ni ya hikma na ni ya busara ya wewe kuweza kulinda ndoa yako, ya wewe kuweza kustiri ndoa yako ili usipate vurugu za hapa na pale, na pia kutupa ushauri ama suluhu za hapa na pale kulingana na maisha tunayoishi sisi, ima ni familia. Natumai katika vipindi vilivyopita ulipata mawili matatu kuhusiana ima ni unavyofaa kuishi na wakwe, ima ni kuhusiana na kujifahamu wewe mwenyewe, maana ni wengi ambao tunaingia katika ndoa, lakini pia kujifahamu wewe ni mtu wa aina gani, ili ujue kuishi na mwenzako inakuwa ni vigumu.
Yeah.
Na katika mada yetu ya leo aliyotuandalia ni what it means to give each other peace. Yani ni vipi, yani kuweka ule uzito kuweza kufahamu ni vipi nyinyi wawili mnaweza eka amani, maana tunajua migogoro hutokea, lakini tuweze kuangalia pia peace itakuja baina ya wewe na mwenzako. Na tukirudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Thank you for the beautiful intro. It was really nice.
Alhamdulillah, karibu sana Intifadha.
Thank you for that. Shukran jazila.
Alhamdulillah, unajua kuwa na watu kama nyinyi katika jamii ni kuweza pia kuangalia mtu ambaye ni young as a youth.
Yeah.
Unajua si wengi tushazoea kuelimishwa na wazee, ama nasema uongo mimi?
Yeah. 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 Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Tushazoea mtu mwenye labda ana miaka 50 kuendelea ama miaka 40 kuendelea, ndio mtu ambaye utakuta anatukelisha chini kutuelezea mawili matatu.
Ndio.
Kupata youth mwenzako ni ngumu sana, inakuwa ni kitu ambacho kinachukua muda.
Ndio, ni ngumu, it's true. Very true.
Naam, tukiendelea katika mada yetu ya leo ambayo tumeweza kuiandaa, na naamini wewe utakuwa mwenye kutupa information ya kutosha, ama pia wanakwambia unapolishwa unalishwa kidogo, lakini mengine pia unajaribu kujitafutia, unajaza mengine, kwa sababu ukishajua machache utajua mengine pia anaweza kuyapata vipi.
Bismillah. Yeah. Bismillah. Yeah. Unajijazia, ndio, ndio. Ndio kabisa, kabisa.
Na mada yetu ya leo inahusiana na what it means to give each other space. Ni uzito upi ambao unatakikana, ambao inafaa kuwepo ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana baina ya mtu na mwenzi wake.
Ndio. Ndio.
Naam, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Thank you for having me again.
Karibu.
And it's also a learning process for me as well.
Alhamdulillah.
Because nikiwa natayarisha hivi vipindi pia mimi
Unafanya research.
najinasihi pia mimi, okay? So siwezi taka kuwa in a situation whereby I come and teach people how to be good wives, be good spouses, na mimi nafanya vituko, because I'm also going to, I wouldn't want my husband to see this and say, "Ah, huyu naye
Kweli. Naam, wanakwambia kizuri uanza wewe. Wewe unaenda kuelimisha watu na wewe uko hivi nyumbani, wanakwambia ni kama waambie kwamba wewe wafaa kuwa msafi, wanakwambia usafi unaanza na wewe mwenyewe.
So it's also a challenge. Ndio.
Naam.
Exactly. So we are learning, all of us, and we can never be perfect in marriage.
Ndiyo. Kweli.
We are always learning something new.
Ndiyo.
Okay, so topic ya leo ni what it means to give each other peace.
Naam.
Unasikia watu wakiolewa unaambiwa, "Oh, what a man needs from a woman is just peace. Be a peace to your man." Oh, lakini it's not only the women giving peace to the men.
Ndiyo. Ndiyo.
We as women also want peace from our husbands.
Naam.
It's true. So how do we give peace to each other?
Naam.
Tumeshakubali kuishi pamoja, which is not easy. Nimeamua niache familia yangu nije nikae na wewe, na wewe you've done the same.
Ndiyo.
So how do we make sure that this environment that we are creating for ourselves ni ambayo it's peaceful?
Naam.
Okay? So ya kwanza, which is common, ni communicate verbally and effectively.
Naam.
Stop throwing tantrums. Okay? The first thing you'll need to understand, labda nyumbani wewe the way you used to grow up ni unalilia kitu. Unaona kama mtoto, kuna mtoto ambaye atataka kitu, anambia, "Mama, naomba kitu fulani," utampa.
Ndiyo.
Na hata ukimwambia no, atakasirika, lakini hiyo imeisha hivyo. Ama atasema, "Okay mama, utanipa leo, utanipa kesho."
Ndiyo. Naam.
Lakini kuna yule akiomba kitu usipompa, hey, atalia, apige nduru, athrow tantrums, nini nini.
Balaa.
Ndani ya ndoa zetu pia tuko vile vile.
Naam.
Unakuta wewe umeolewa, umemwomba mume wako kitu au labda kuna kitu ambao mume wako hajakufanyia. Utalia we, upige kelele we, nini, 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 nini. Waume pia wanafanya the same.
Utete.
There are men who actually throw tantrums as well. Mke wake kakataa kufanya kitu au kamfanyia kitu tofauti, we atanuna huyu au atagoma kufanya sijui nini. Yani tantrums, they don't communicate verbally. Afadhali uje uniambie, "Okay, my husband, naomba nifanyie kitu fulani."
Ndiyo.
And then seme, "No, my wife, I'm not able to do it right now, maybe because I am not financially okay," na nini na nini.
Kweli.
We communicate. Ama useme, Ama mume wangu ananiambia no na sijaridhika na ile no. Naambia, lakini mume wangu, mbona umeninyima hela na naona kunazo?
Ndio.
I don't feel protected. I don't feel like you're being generous towards me. I would love if maybe every month unanipatia, communicate ile disappointment yako. Lakini story ya umethrow tantrum, hata umeshahama, umebeba virago vyako umeondoka just because your spouse said no. Na si ati yako na habit ya kukunyima, maana tusema kama mume wako au mke wako ni mtu wa kukunyima nyima vitu, then pale kuna tatizo. Lakini leo kakwambia no au kakwambia sasa hivi au baadaye tutayazungumzia, lakini wewe unataka sasa it's either now or never. Okay? Another thing ni work with facts, not conclusions. Especially for people who are overthinkers. Umeona labda ka message ama simu imekuwa inapiga usiku au some umesha draw conclusion.
Najua tayari ni fulani huyo amepiga.
Yani wewe umeshatengeza kabisa scenario na hata mtu akija kukuelezea si hivyo hutaki kusikia, maana usha create your own theories in the head. Work with nini kabisa facts. Nimeona message na hii message imesema hivi, sio nimeona message zinaingia ingia, that means umeona zinaingia ingia, labda mamangu kanitumia picha leo kulikuwa wametoka chama,
Ama labda jamani ni ya kazi.
unakuja labda ume blow something out of proportion, ikija kujulikana labda ilikuwa kitu cha kijinga, lakini athari yake hata unashindwa utarudije nyuma.
No.
Sometimes we do things mpaka hata unaona aibu kuomba msamaha because unasema sasa haki ya Mungu hii yote imetoka wapi?
Kwa sababu hukufanya kwa kufikiria.
Yes. No, you did not have the facts.
Ulifanya kwa hasira pia.
You did not have the you jumped into conclusions kabisa, umeshatengeza story yako na imekuwa kuna watu they accuse their spouses for big big things without even facts. No, I think you're cheating on me and that is the fact. You think and fact.
Tena umethink.
Yeah, alafu bado unaita fact. Okay. Another thing ni embrace emotional intelligence in choices of words, timing and tone. Whenever you're speaking to your spouse. Kuna mambo si just because he is your spouse then you can talk to him anyhowly, at any time and the way you want. Applies to the men, to their women as well. Because okay, tutasema sisi wanawake sisi tunaongeaga venye tunataka, ama men can speak to us at any time. No. Compose yourself. You want to talk to me as your wife, come in a respectable way. You don't have to raise your voice. I can hear you. Tuko sisi wawili, hata tumekaa hapo pamoja. Why are you raising your voice for what?
Naam.
Okay? Na timing pia, labda ndo mume katoka kazini au mke katoka kazini, ndo kafika tu, mtu hata hajakaa, ushamwanza
Na makesi yenye imepangana.
na makesi na manini na manini na manini na
Kama ulikuwa umekaa mchana mzima ukasema acha nipange, akiingia tu.
huyu atakipata huyu. Just jiambie, just compose yourself. Learn how to talk to your, hata kama ni yeye kakosea, mimi nakwambia siku zote the tone and the how you unaleta kesi yako will really really determine hiyo kesi itaendaje. Inaweza ikakugeukia vibaya sana.
Ndio.
Nimepatia mfano mzuri tu, mama mkwe kakukera, kakukera kabisa kweli, yani wewe umetoka huko umechukua fimbo unaenda kumpiga, haitaonekana kakukosea, itaonekana umempiga siku zote.
Ndio.
Kwa hiyo analyze, hata kama utachukua siku mbili siku tatu kupanga vile utaleta hii kesi, take your time. Take your time kabisa. Okay? Another thing, maybe number 4, say something only once and follow it with only one reminder. Mwambie mume wangu naomba kuja na kitu fulani, ama mume wangu naomba unisaidie labda kitu fulani. Remind mara moja, ashasikia. Why do we always assume that these people do not know? Kuna mtu kabisa umemwambia Haifa and they ignore you. That is different.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Huyo huyo ana tabia mbaya ya kuignore. Lakini kuna ule kabisa, you know that my husband mimi nikimwambia anatoa, lakini umemwambia, umerusha na SMS, umenini, labda hana hela, hataki, yeye ameshajipanga labda ikitoka kazini nitakuja nayo, lakini umetuma messages karibu 20, umempigia simu sijui mara ngapi.
Anatoa.
Jamani, ashasikia. Ama labda unaona unaweza kusema huyu nikimtumia message anaweza asiione. Call him. Love, naomba ukirudi labda kuja na mkate ama kitu fulani. Okay? Ume kabisa umeashua nimezungumza naye na kasikia. Unarudisha message kwani? Au unaweza ukaongea naye asubuhi kwenye simu. Then tali anakuja kutoka kazini, rusha ka message, love please kumbuka, please come with bread.
Ndio.
Now akifika ukikuta hajakuja nayo, muulize, babe kuliendaje, ulisahau? Labda hakuwa na pesa hiyo siku. Lakini wewe nimekupigia, nimekutumia mpaka message, nimekuambia leta mkate.
Ah.
Another thing.
Wanawake bwana.
Sasa kumbuka, we want to create peace. We want to create peace ndani ya nyumba zetu, si war. Because kuna watu maybe wow, they flourish in war. Sisi hatutaki war. Sisi tunataka peace, okay?
Na mtu asipopiga kelele anaona kama ameonewa.
Yani, number 5.
No.
Respect need for rest, especially from work. Mwenzako hata kama si kazini, katoka kule alitoka jamani. Patieni mume wako au mke wako nafasi ya kupumzika. Kuna watu kabisa mi Haifa nishawaona hataki kumuona mke wake kakaa. Yaani ile umaskini ya Mungu, mtoto watu kakaa pale kajinyoosha siku nzima, nimeshinda nikipika, nikifua, nikinini, mahitaji yenu yote ndani ya hiyo nyumba nimefanya.
Umedeki kila kitu kwa nyumba umefanya.
Nikasema acha niingie chumbani nijiekelee nilale yo.
Ewa.
Au labda sasa hivi ndo nimekaa maskini ndo nashika simu kujibu message za marafiki, za jamaa, za nini, kesi. Haya, wewe mume wako katoka kazini, useme wacha akajiekelee, kesi. Yaani jamani, nyumba tunajenga hii au?
Maana mwenzako huwezi jua, labda anapumzika, amechoka, siku nzima amekesha, kufanya kazi fulani.
Anapumzika especially. Now imagine we all need that time to recharge. Just because I love you does not mean I do not need a break from you. Sometimes mnaweza kuwa mko in the same sitting room, Haifa. Mume wangu kakaa pale, mimi nimekaa hapa. Mmoja anaangalia TV, mwingine hatuzungumzia, lakini tuko pamoja in the same space. It does not mean just because we are not conversing that we do not love each other. Au mwingine labda yuko bedroom, wewe uko sitting room. Sunday yeye ameamua anataka kulala. Wewe umekaa sema leo Sunday ni siku yangu ya Netflix. You're in the same house.
Kweli.
Ama yeye anasema leo naenda walk. Okay? I'm going to be with the boys. Nini nini nikafanya. Na mimi nasema acha nikamtafute nikamtembelee Haifa kule. At least hata jioni tukirudi nimepunguza stress, nimecheka na watu and I have something new to talk to you about.
Kweli, kweli, kweli.
Okay? Number 6, pay attention if somebody says don't do it.
No.
Don't do it. Mume wako amekwambia Haifa, naomba usifanye kitu fulani. Nimekwambia usifanye.
Unaenda kufanya.
Mke wako akakwambia mimi mume wangu tabia fulani sipendi ukifanya. Utafanya tena, ufanye tena, ufanye tena. Siku ile nitalipuka. If somebody tells you hii inanikera, just stop. Na unajua the funniest thing ni unakuta labda something that you do is funny to you, but it's not funny to you. And you keep doing it over and over.
Ndio.
Labda unamkejeli mke wako ama unamuita kwa majina mabaya alafu unacheka. Na it was just a joke. It's not funny. I'm not finding it funny. I've told you stop calling me by that name. Stop doing that. And you still do it. Kutakuwa na resentment sasa. I will not be happy in that house anymore, you see.
Ndio.
Haya, na ya saba ni I will give it my best.
No.
What I can afford is what I can afford. When somebody tells you that, please respect that. Okay? Sometimes we have very huge expectations of our spouses. Kusema tu ile ukweli.
Kweli.
You know, somebody unakuta there are men who take loans just to please their wives. Kabisa mtu anaingia in debt, mtu anaingia in nini just because he wants to please someone. Ama unakuwa na wewe si muelewa kabisa wewe. Siku zote mume akileta kitu wewe si wa kuridhia.
Ndio.
You always complaining, you always want more, you always haujengi jamani.
Unaharibu.
Unaharibu.
Ambao si wengi ambao wanafahamu. Mtihani mkubwa sana. Shukran sana Intifadha.
Mtihani, mtihani, afwan dada.
Acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaweza kuendelea zaidi na awamu ya pili tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili, jinsi watu wanaweza kupeana amani katika ndoa, kwa sababu ndoa nyingi hazina amani.
Okay, inshallah. Ndio, ndio, ndio.
In as much as wanakuambia unapooana na unategemea kwamba utapata amani. Maana wanakuambia mwanamume anapooa ni kwamba anaona pale anapooa ni pale anapata amani.
Ndio, ndio, na mwanamke pia.
Alafu unakuja ndio. Alafu unakuja kuoa inakuwa vice versa both sides.
Kwa tornado. I'm telling you.
Kimbunga kinapita kinazoazoa.
Kipunga kila siku yani.
Walikwambia kimbunga Hidaya, sijui kama kilifika kule Mombasa. Shukran sana Intifadha.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye dada Intifadha umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na jinsi mnavyofaa kupeana amani nyumbani mkiwa nyote ni wanandoa, mlio haswa wanandoa. Najua kuna majumba ambao amani pia tunataka katika majumba yetu, kupo kukosana, lakini tunafaa kutazamia haswa upande wa wanandoa, kwa sababu nyie ndio mnaojenga. Mwisho wa siku mtakuwa na watoto. Tabia mnazokuwa nazo ni zile tabia ambazo watoto wenu watarithi.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache acha tuchukue tama la maji, tutakaporudi tutaendelea zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza dada yetu Intifadha ambaye tupo naye na nilivyowaambia kutoka mwanzo anatupa hikma zake ambazo na yeye anatuambia anajifunza.
Ndio.
Maana kadri anavyotafuta hizi, ni kadri anavyoangazia hizi mada ni kwamba na yeye anajifunzia kupitia hizo mada. Kwa maanisha ya kwamba wazungu wanakuambia ni self reflection. Unajiangalia na wewe kama zinakufaa ama pia hazikufai, maana haezi ongelea kitu ambacho anajua yeye hakitamfaa.
Ndiyo.
Kumaanisha ya kwamba akiongelea kitu ambacho ni nje ya anachokiongelea ni kwamba hakifanyi. Unaambiwa kwamba kianze na wewe alafu ndo uende kuwaeleza wengine.
Ndiyo.
Na bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji, acha tuelekea kwake na atatueleza zaidi kuhusiana na swala zima la mada yetu ya leo. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. So tulikuwa tunaongelea what it means to give peace to each other.
Ndiyo, kabisa. Naam.
So tunaendelea, tuko number 8 sasa. Show remorse when corrected and when you're wrong. Jamani, ukija ukiambiwa mume wako, mke wako kama hey, Intifadha umefanya hivi sio vizuri, onyesha kuwa unajali na uombe msamaha. Unajua wewe ushakuta mtu unaenda kumwambia amekukosea alafu anakucheka.
Kibri.
Akamwambia anacheka alafu anakwambia sasa hiyo ni kitu ya kukasirikia.
Alafu utakuta mwingine anakwambia, ah, nilikuwa natania.
Hiyo tu. Eh? Hiyo tu.
Unatania na wanakwambia kuna vitu ambavyo ukimwambia mwenzako ni vitu vinaweka kovu.
Ah, vinamkera ndio. Ati wewe hujui jokes.
Vinaweka kovu. Wewe ukidhani, ndio maana Waswahili wakwambia mzaa mzaa mwisho utunga usaha.
Ndio.
Ni kwamba sio kila unachokisema kwa mtu kinaweza kuwa ni cha mzaha kila saa. Kuna mtu wewe umekuja ukamwambia, mwangalie kwanza una kichwa kikubwa.
Ya Rabbi.
Huenda kimemuuma, wewe ukadhani mzaa umefanya, lakini umekosoa maumbile yake, atazidi kujishuku, itamfanya pia alose ile confidence yake yenye ako nayo.
Yeah. Ndio. Na kimemkera, ndio. And especially if somebody tells you that I do not like it when you do this, when you say this, and you keep doing it, you see.
Kweli.
Ama ndio umekosea, let's say genuinely umekosea, then ukija ukiambiwa that umekosea, jamani, omba msamaha, stop justifying it. You know, mimi sikumaanisha hivyo, wewe ni mtu, mbona unapenda kasirika kasirika, kwani hujui jokes? No. You say, I am sorry, I did not mean to hurt you, and I'm sorry that I did. And leave it at that. Hii kuna mtu ataka, wewe hata wewe ujuage jokes, wewe haifa.
Ataanza storia ndefu. Ndio maana mtu wengine wakasema jua unaofanya mzaha na wao, na sio kila mtu unayekutana naye unafanya naye mzaha.
Nilikuwa tu na joke. Exactly, sio kila Lakini pia kuzoeana ni kitu kibaya hata katika ndoa.
Ndio.
Ndio unaweza kuwa una mume wako lakini amekwambia me I do not like it when you say this. Na wewe kila siku unaifanya tu, unaifanya tu, unaifanya tu. Ha? Kwa sababu lazima utajua tu if you tell somebody something atacheka ama utaona facial reaction imebadilika.
Ndio.
Don't do it again. Or maybe if you do it unconsciously and somebody comes and tells you you hurt me or I did not nini, mwambie I'm sorry I hurt you, but maybe this is what I meant. Okay, but don't justify yourself as ah, nilikuwa tuna joke na wewe na wewe kasirika kasirika kwani hujui jokes kwa jamani. Okay? Another thing ni understand that my family is important. I will honor them and I will honor you. Siku zote ukishaolewa watu huwa wanafikiria that sasa kwa sababu nimekuoa sasa your family is no longer important. Ama wanawake wanateta, kwa nini you're still taking care of your mother? Why are you still schooling your brothers? Sijui nini nini. No, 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 no. You are my wife and that is my family. I will honor my mom, I will honor my family, but I will also honor you. That is, hiyo ina bring peace. Na uwe useme na mapema, na sisi pia tunafaa tuelewe hivyo hivyo. Kuwa wewe kama unamheshimu mama yako, unaipenda familia yako, jua pia yeye ana mama yake na ana familia yake.
Ndio.
Kila mtu akae kivyake na familia yake, usiingilie. Sababu kuna watu wanaingia katika ndoa na wanavuruga relationships za watu na wazazi wao kabisa. Wanasema, why are you still taking care of your mother? Why are you still taking care of your brothers? Ndio tulisema pale, jiepushe na drama za watu. You can advise them. Maybe sometimes maybe their own brothers can be taking advantage of them. Yours is only to advise your spouse. Whatever he decides to do with that advice is entirely up to him. Okay? But remember, ili tulete peace, tuimarishe peace ndani ya hii ndoa, sote mume na mke waelewe kuwa huyu ana familia yake na ana majukumu yake kwa familia yake. Na inabidi amrespect mamake, amwangalie. Na pia kumbushaga, wewe ulimpigia mama simu? Unaenda kumwona mama lini?
Unaona, ndugu zako mbona hawatembei tembei, watembee tembei basi tuwaone hawajambo, au hata uliza tu fulani hajambo, anaendeleaje?
Ndio.
Okay. Another thing ni I am me, do not compare me with anybody else. Kuna watu unconsciously or consciously they compare the spouses to other people. Ah, muone mke wa fulani, mbona hafanyi hivyo? Ah, muone watoto wa fulani, mbona hawako hivyo? Oh, mume wa fulani mbona anafanya? Kuleta ile comparison haileti peace ndani ya nyumba, because I will always be doubting myself. Am I enough for my husband? Does he think that I am a good wife? Does he, does he, does he? Mume pia, wanaume pia, they're very sensitive when it comes to things like that. You're comparing him with your friend's husband somewhere else.
Naam.
He's going to start doubting himself.
Obvious.
Okay? Another thing ni when errors happen, do not let them become a norm. Ukikosea sawa, lakini ukizidisha kila sasa kosa linakuwa si kosa tena. Unarudia tu wewe mpaka imekuwa kawaida sasa.
Wanakwambia mfanya kosa si mkosa, ila mrudia kosa ndo mkosa.
Mrudia kosa ndiyo, ehe.
Naam.
Sasa ili kuleta amani ndani ya ile nyumba ni tusiwe tunarudia rudia. Kuna mtu anafika pale anakuambia wewe nimekwambia mara ngapi? How many times have I told you that do not do this, but you keep doing it? By the time huyo mtu anakwambia hivyo kashachukia.
Unataka tu kumanga, kumweka ile hasira.
Kashachukia. Nimekwambia I don't like this, achana naye, omba msamaha, hiyo story iishe, lakini you keep doing it, you keep doing. Kwani wewe ni mtoto? Kwa mtoto sawa, tutaelewa, lakini kwa mtu mzima, your spouse does not need to remind you over and over again not to do something wrong.
Ndio. Naam.
It's unfair. Okay?
Naam.
Another thing ni, I will play my role, you play yours. Mimi labda mume wangu ye majukumu yake ni fulani. He pays the rent, he takes care of the bills. Hiyo ni labda hivyo ndo tumeagree. Then ndani ya nyumba mimi ndio kila kitu sasa. Mimi ndio mwenye kupika, mimi ndio mwenye kufua, mimi ndio hivyo ndo labda sisi ndio hivyo ndo tulivyopanga.
Ndio.
Kwa hiyo cheza kwako poa, na mimi nicheze kwangu.
Nami nicheze kivyangu.
Hivyo ndo peace inaenda. Lakini hii pok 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 pok, umeingia jikoni, hii kabati inafanya nini hapa? Toeni kabati hapa.
Umenikumbusha. Ambao umewekewa nyama kidogo, mume aenda jikoni akaangalia, kwani hizo nyama ama sufuria zimeisha?
Lakini huyo mke I hope si mchoyo.
Labda ameamua, ameona hichi kitoweo jamani.
Lakini
Ndio na mimi kitafika kesho mchana.
ndio maskini kajipanga.
Kajipanga. Mume na wewe unaona vipi sasa mamake umeniwekea, anaingia jikoni angalia sufuria. Akute labda nyama nyama nyama.
Choto zote.
Yaani mimi umeniwekea vifupa viwili, alafu huku umeweka ni jamani. Wanawake wanakuambia ndo wanajua kupanga wenyewe barnamiji vile wamepanga.
Ndio anapanga exactly.
Saa ingine hataki wewe uhangaike tena kesho kutafuta mboga.
Maskini kesho una
Hataki uhangaike kutafuta mboga.
Wallahi, that is so true. That is so true. Unakuta unaweza kuwa umenunua kuku ndani ya nyumba, wewe umejipanga, unajua leo naenda kula kuku. Ukifika unakuta kuna kuku na sukuma.
Jamani.
Ah, mimi si nilifikiria tunakula kuku ndani ya nyumba peke yake leo. Labda maskini kajipanga mke huyu, maskini kaikata mara nne, ndio.
Jamani. Amesema hii kuku hii labda ni mchana umerudi. Ni mchana umerudi. Umesema bwana leo tumekula sima na sukuma. Mume bahati nzuri umeona nyama kuku, wajua mchana leo mambo mazuri.
Ndio. Ndio.
Kitamaki mchana umeletewa sima na sukuma. Haina hata nyama. Sasa vipi mke wangu mbona naona tu sima na sukuma? Umesema umeenda jikoni umekuta imechemshwa.
Pia mume wangu kesho.
Ambao jamani mume wangu jioni nilikuwa napanga kupika biriani ndio nikanunua
Subiri. Ndio.
akiba. Jamani.
So kila mtu akae na role yake. Wewe kama umeamua kukaa huku, ama pia unakuta mke mume ndo kasema he's going to take care of all the bills and he's been doing it. Lakini wewe ikifika end month unataka kujua ni pesa ngapi imefika, is he going to pay, is he you know. But he always does it, even if he does it late, but he always does it.
Imenifurahisha, imenikumbusha pitia pitia mitandao tu, wengine tuna lazima tuperuzi peruzi.
Yeah. Yeah.
Mmoja mume wake akaamua kumjaribu siku moja, akamwambia mimi nimekuletea hizi mambo na NHIF kadi kadi ulipe. Mke akamwambia sasa mimi sijui kitu, nafanya nini? Anamwambia sasa lakini napaswa ujue, nafahamu wewe ndio umenizoesha.
Wewe ndo mwenye pesa. Exactly.
Wewe ndio umenizoesha.
Exactly.
Kulipa bili unalipa wewe. Kila kitu it's on you. Mimi ni kazi yangu ni kuangalia nyumba nini na watoto nini na nini kuangalia.
Bas, pambana na hali yako.
Wewe sasa hii ni hali yako, sio hali yangu.
It's very true. Na unajua tukiwa na hizo defined roles in every household, I think it makes work very easy.
Kweli.
Like maybe if a man decides that yeah, he's going to take care of the finances, that means the wife is not going to worry about it, which is nice. You know, mimi si naye mume anajua mimi nikifika, hata kama tutakuwa tumekosana Haifa, lakini mambo mengine haya ehe.
Anajua mimi pati yangu nikifika nafanya hii. Ndiyo. Ehe.
Mimi najua labda kwa mfano hata ninune tununiane vipi na mume wangu, nyumba italipwa.
Ndiyo.
Okay. Naye anajua hata ninune vipi nitakuta chakula. Siku ile nilikuwa tuna joke na mtu tunasema aki hawa wanaume kweli wa ajabu.
Chakula chapikwa.
Mumekosana kabisa. Na mtu atakuja na akute umepika na anakula. Kwani ni ile imani maskini imejengeka. Yeye anajua hata nimkosee mke wangu vipi, nikifika nyumbani ni chakula kipo.
Maana kuna wengine usipokula nyumbani ndo ushasusa sasa, umeenda ukakula kwa mwenzako huko, maana mimi umekuta kama sijakuandalia chakula.
Ndio. Aha. Au mwingine hapiki kabisa. Unajua kuna watu wakikosana hapiki.
Hapiki.
Hapiki. Kwa hiyo unajua acha leo nijipange kabisa maana najua hiyo nyumba haijapikwa.
Oho.
Lakini we need tukiwa na defined roles na pia mnazungumza mnasema hata kama tukiwa tumekosana kuna vitu ambazo hazisimami. Mimi najua watu kabisa wanakosana, mume anaamua hata hanunui chakula ndani ya nyumba na kuna watoto.
Wallahi. Mnapanish watoto na makosa ni yenu.
Mnapanisha watoto for mambo yenu. Anasema silipi fees because umekosana na mke wako.
Jamani.
Surely.
Wale watoto si mmezaa wote?
Mambo ya ndoa mazito.
Ama utakusema ni mtoto wa mama?
Mimi sijui hata. No, tukiwa tumekosana ni wa mama. Lakini sasa ile kula raha la ya nyumba nini nini ni wa baba.
Aha. Ni wa baba. Ama mtoto akitoka shule amepita vizuri. Na akili zangu, na akili zangu.
Yeah. Sasa
Ngoja afeli. Akili kama za mama yako.
mjinga kama wewe.
Maana alhamdulillah.
Ayo, Mungu atuhifadhi jamani. Ehe.
Amina.
Mwingine ni be patient, not everything has to be a fight. Jamani, si kila saa ingine ndio mtu kakuudhi but puuzia tu. Apite tu.
Si kila kitu cha kupigana.
Saa ingine pia ukiudhiwa unasema wacha tu ipite.
Acha lipite.
You know, wacha tu ipite.
Mambo mengine tutaleta kesi kwa bure. Sema acha lipite.
Sasa wacha tu iende. Lakini kuna mtu liwe dogo liwe kubwa yaani da.
Ataka alifuatilie.
Unakuta spouse wako they're walking on eggshells because they don't want to disappoint. They don't even know what is going to disappoint. Kuna mwingine hata nichukue tu kikombe niekele pale. Kama hakuna table mat ni kesi. Nisipofunga mlango labda maskini labda it was windy mlango umebang ni kesi. Everything ni kesi ndani ya nyumba.
Ama umekuta mwenyewe umezoea amepanga nyumba yake vizuri, alafu wewe na viatu umevirusha hapo. Yaani hivi hujui shura kiko pale, lakini ameweka viatu pale.
Na ni kitendo cha anaweza labda baadaye ama labda alikuwa na mpango wa kutoka.
Kesi. Ehe.
Ama hata wewe chukua tu, hata toka basi, mimi sipendi viatu zikiwa hapo, na uchukue uweke pale. Si uweke kesi sasa mpaka ulete zile za zamani kule kule, labda ya mwisho.
Na tena nakwambia mwanamke asahau. No.
Ya mwisho, learn how to interact with people cordially, not fighting all the time. Hii sisi wanawake inatuhusu, especially kwa majirani. Unajikuta wewe kesi haziishi na mume wako lazima awe involved akia Mungu.
Mpaka majirani wanajua.
Umepigana na mama fulani, umeenda dukani, umegombana na majirani. Yaani wewe ni vita tu siku zote.
Kila jirani anaingia na kwa habari zako. Anaambia yule mama fulani yule hata usimsogelee.
Vita tu. Alafu zinaletwa kwa mume kabisa, maskini ya Mungu. Wewe umekaa hivi kuna bishwa. Mama fulani kaja anataka kukung'uta. Yaani wewe vita tu.
Fanya muda muda mume asema acha nihame. Yaani itakuwa sasa yuhama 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 kwa sababu ya
Na unajua kuna watu wako hivyo wallahi. Yaani wewe kila unapoenda ni balaa.
vurugu.
Ndio hivyo mama.
Mtihani sana, mtihani sana. Shukran sana dada Intifadha, umeweza kutuelezea mengi na kutukumbusha mengi, na natumai kwa hayo uliotuelezea watajua umuhimu wa kuishi na amani katika ndoa, kwa sababu si kila kitu kinataka vurugu, si kila kitu kinasolviwa kwa kupigana.
Afwan mama, afwan, afwan. Ni kukumbushana tu. Alhamdulillah. Ndio, na amani. Inshallah.
Maana wengi wanajua bwana, tukitaka amani lazima tuzikwende mkono kwa mkono.
Vita.
Kupunguza ndugu yangu, maisha yenyewe ndo haya. Bili za hospitali zimepanda, tuanze kutoana masikio ama tuanze kupigana ngumi za uso.
Kweli, kweli, kweli. Very true, very
Na ukiangalia wanawake ndio hao wanaopenda nyuso zao, lakini ukiangalia vita vikitokea mwataka bado mwingia katika.
true. Yeah. Very true.
Shukran sana Intifadha, Allah azidi kupa taufiki, uzidi kuwa na sisi katika vipindi vinavyokuja.
Afwan, my dear. Amin sote inshallah, sote, sote inshallah.
Naamini ukifaidika wewe ama ukiangalia wewe, ukiresearch wewe, na sisi tumefaidika.
Amin. Sote, alhamdulillah.
Maana naamini hata sisi wengine ambao hatujaruzukiwa kuingia katika ndoa tuna somo wanapokuambia sio lazima ungoje kungwi akufunze, lazima mengine ujifunze in advance.
Kabisa. Ndio, ndio, alhamdulillah, alhamdulillah.
Inapofika wakati wake basi inakuwa sawa.
Alhamdulillah.
Shukran sana.
Afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye dada yetu Intifadha umeweza kufahamu ni vitu gani ambavyo unaofaa kufanya na vipi ambavyo hufai kufanya ili kuhakikisha amani inadumu katika majumba yetu. Tunaamini kwamba majumba yetu kuna watoto, na wewe kama mzazi ama wewe kama mume na mke ukiwa katika nyumba huwezi taka mtoto wako adhurike na vitu ambavyo vinakosesha amani ndani ya nyumba. Kunradhi mpenzi mtazamaji, na kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.